فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukmu ya kufanya kazi katika kiwanda cha sigara kama itakuwa yeye mfano ni injinia katika kiwanda hicho? Aljawab, kullu amalin yakunu sababan li sun'i ma fihi dararun mamnu'un shar'an lianna ad-darara fi ad-dini mamnu'. Jawabu ni kwamba kila jambo ambalo linapelekea katika kuleta na kutengeneza madhara katika dini limekatazwa, kwa sababu dini inakataza kuleta madhara. Yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, la dharara wala dhirara. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hakuna kujidhuru wala kuwadhuru wengine, katika hadithi sahihi. Na vile vile zimekuja kanuni za maulama katika fiqhi na sheria. Kanuni hizo zimeeleza ulazima wa kuondosha madhara. Mojawapo na kanuni ya maulama ya kwa kusema adhararu yuzal, madhara yanaondoshwa. Na akasema vile vile adhararu alashaddu yuzalu bidharari alakhaf, kwamba madhara makubwa zaidi huondoshwa kwa madhara madogo zaidi, kwa maana madogo yanaondosha makubwa. Hiyo ni katika miongoni tu mwa kanuni za kisheria katika kuondosha madhara katika kila upande. Sasa hawa wanaotengeneza sigara wanatengeneza kitu ambacho kina madhara kwa wenyewe watengenezaji, hata kama hawakutumia, lakini pia kina madhara hata kwa watumiaji. Kwa maana hiyo, wao ndio sababu kubwa ya kuweza kueneza kitu hicho ambacho kina madhara. Madhara yake imethibiti wazi wazi kabisa. Hata Munadhamatu Siha Alalamiya tadhkuru daiman ihsaiyat alwafayat au wafiyat sanawiyan yamutu adadun kabirun jiddan bisababi tadkhin. Bali hata shirika la afya la ulimwengu au la dunia linataja wazi wazi madhara ya sigara na kutoa takwimu za watu wanaokufa kwa sababu ya sigara kwa muda ndani ya kila mwaka. Kwa hivyo imethibiti wazi wazi, hata watengenezaji wenyewe wa sigara wanaandika kwamba onyo, uvutaji sigara ni hatari kwa afya yako, atadkhin khatarun ala sihatik, mambo ya uvutaji sigara haya ni hatari kwa afya yako, na afya ndiyo kila kitu. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragh. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba neema mbili wamekosa faida nazo wengi katika miongoni mwa watu, neema ya siha, afya, na neema ya faragha, wakati. Kwa hivyo kutengeneza kiwanda au mashine za kutengenezea sigara, kurekebisha mitambo ya kutengenezea sigara na mfano wa hayo, yote hayo ni katika kazi ambazo zinaharamika kufanya, kwa sababu ni kazi ambazo zinapelekea kutengeneza kitu ambacho chenye madhara kwa watumiaji na chenye kupelekea hata katika kuua, kuangamia roho za watu. Kwa hivyo haifai kufanya kazi yoyote katika kiwanda cha tumbaku, kama ilivyokuwa haifai kufanya kazi yoyote katika kiwanda cha pombe au aina nyingine za ulevi. Wallahu ta'ala alam.